TCCIA Chamber of Commerce, ambapo mwanzilishi wa shule hii ndugu Ndibalema John Mayanja alikuwa ndio mwenyekiti au rais wa Chamber na ya Tanzania na pia ya Afrika Mashariki. Tunaona umuhimu wa kuwajengea vijana uwezo wa fani mbalimbali, tukiamini kwamba tuwe na ile elimu ambayo inamfanya kijana ajitegemee, tukiamini kwamba tunataka kijana akimaliza shule basi awe na kitu kingine cha ziada anachokifanya. Kwa hiyo ndani ya TCCIA tumekuja na program ambayo tunaita TCCIA Youth Membership ambayo inalenga kuwajenga vijana na kuwakuza kwenye kimaadili, kiujuzi na vitu vingine. Kwa hiyo tulipokuja kwenye shule hii tukaona kwamba ni vema kama kumwenzi marehemu basi kama memorial yake tufungue tushauri kufunguliwa kwa darasa maalum la vitendo ambalo litaitwa Ndibalema John Mayanja TYM Skills Academy, kwa kirefu TCCIA Youth Member Skills Academy. Na ni concept ambayo inaanzia kwenye hii shule ya John the Baptist, lakini tukiamini kwamba iwapo itakuwa ni nzuri basi wengine waje kujifunza kwao hapa kwenye shule hii. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kuanzia, nimeongea na mkurugenzi hapa, amesema kwamba watatoa darasa na sisi tukasema kwamba hapana. Nikaona kwamba katika kumwenzi ndugu yangu na rafiki yangu basi na kaka yangu na mlezi wangu, basi na mimi nitaleta vyerehani 20 na kwa ajili ya kufundisha kushona, kufuma, na pia tutakuwa na fani kama ya kupika, upishi, kupika kama keki, mikate na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nikashauri pia wafundishe pia kusuka nywele na vitu vingine kama hivyo. Yote haya yatafanyika nje ya ratiba ya shule, kwa maana kwamba labda ni jioni au ni weekend, kila mmoja atachagua ni fani gani ambayo anataka, ili tukiamini kwamba kila anayeondoka kwenye John the Baptist aondoke akiwa na cheti chake cha Division 1, lakini pia aondoke akiwa na fani ya kumsaidia kwenye maisha. Shule hii inajiendesha kwenye misingi ya dini, kwa maana kwamba kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kwa dini yoyote, wewe Muislamu, wewe Mkristo, kumcha Mungu ni kumcha Mungu. Na ushahidi wa hilo ni kwamba hata kiongozi wa dini leo amekuwa ni mmoja wa wageni wetu maalum. Tunashukuru sana. Wakati nakuja hapa nikawa najiuliza kwamba tufanye nini kwa ajili ya ndugu yetu John Ndibalema John Mayanja. Yeye amekuwa ni kiongozi wa wafanyabiashara, alikuwa ni rais wa wafanyabiashara TCCIA, lakini pia alikuwa ni rais wa chemba ya Afrika Mashariki kimataifa, na chemba ya wafanyabiashara nchini ni mbia au ni mdau wa chemba ya dunia ya biashara, International Chamber of Commerce. Kwa hiyo tunaelewa kwamba majukumu yake yalikuwa ni makubwa. Lakini pia vile vile ndugu Ndibalema John Mayanja alikuwa ni mwalimu wetu, anatufundisha kazi, si ni vijana wake anatufundisha. Kwa hiyo nikasema hapana, pengine tufanye kitu ambacho kitaweka alama kwenye shule hii.
Leo tuna mahafali ya kidato cha 4 ambayo ni mahafali ya 11, lakini leo tuna official launching ya kidato cha 5 ambayo inaanza mwaka huu. Kwa hiyo tuna masomo ya EKA na ambayo ni masomo ya biashara na masomo ya arts. Mwakani tutakuja kuwa na masomo ya sayansi. Shule hii ni ya watoto wa kike ambayo sasa ni kuanzia form 1 itakwenda mpaka form 6. Lakini sisi tunajipambanua na shule zingine kwa sababu tunapokea watoto wa aina yoyote wenye uwezo wowote kuanzia chini na watoto ambao wana uwezo mkubwa. Lakini pamoja na hayo tunawafanya wale watoto wasiokuwa na uwezo wapambane na wale watoto ambao wako kwenye shule za vipaji na kufaulu. Mfano pekee ni kama mwaka huu mtihani wa moko masomo ya biashara tumekuwa wa kwanza. Na waliokuwa wa kwanza, waliofanya tu wa kwanza ni wale watoto waliochujwa kutoka kwenye shule nyingine kwamba hawajiwezi. Kwa hiyo sisi hatujiangalii biashara tu, tunaangalia kwamba tumuinue mtoto wa kike wa Kitanzania.
Tunaendelea kuhakikisha kwamba sasa tunaingia katika A level. Nia ni ile ile, kumwendeleza mtoto wa kike wa Kitanzania. Mazingira yetu ni mazingira rafiki, malezi yetu ni malezi mazuri kwa ajili ya mtoto wa kike wa Kitanzania. Hivyo basi tunawakaribisha. Tuko Boko Basihaya, mkoa wa Dar es Salaam.
Naitwa Monesa Ferani Msigwa. Ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya John the Baptist na nimehitimu mwaka huu kama mwaka wa 11 wa shule yetu kusherehekea graduation. Tunapenda kushukuru chama cha, sorry, kinaitwaje?
Chama cha wafanyabiashara.
Napenda kuwashukuru chama cha wafanyabiashara kutokana na kuweza kuanzisha organization au group hapa shuleni kwetu kutokana na kuenzi kifo chake kwa kuletea cherehani na majiko ili kuweza kuanzisha vitu mbalimbali vya ujasiriamali ili hata kwa mwanafunzi ambapo atakuwa amemaliza kidato cha 4 kuto kukosa kazi kipindi anasubiria matokeo. Na hii itamwezesha mwanafunzi kupata kipato kidogo kidogo ambacho kitamwezesha hata kujitathmini hapo baadaye ni kipi anaweza akakifanya katika maendelezo ya maisha yake ili kujipatia kipato chake. Napenda tena kuwashukuru sana Chama cha Wafanyabiashara Tanzania na pia kuomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema aliyekuwa rais wa Chama cha Wafanyabiashara Tanzania. Asanteni.
Kwa jina naitwa Vanessa David Kiamarisi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Leo na siku yetu ya mahafali. Mimi niko katika michepuo ya masomo ya sayansi. Hii shule nilitoka niko hapa tangia nimeanza kusoma hapa, hakuna tunachokipata zaidi ya ushirikiano kutoka kwa walimu, wazazi, wafanyakazi, wasio wafanyakazi hapa, wote wanatusaidia sisi kuwa hapa tulipo leo. Vilevile shule yetu imeweza kusaidia kupata maendeleo mengi sana kama vile kuongoza katika michepuo ya masomo ya biashara kwa mkoa mzima. Vile vile mwaka jana kwenye mitihani ya TAOSA tuweza kutoa mwanafunzi wa pili katika masomo ya fasihi ya lugha, yani literature. Vile vile shule yetu inatusaidia, inatujenga katika kila hali. Imekuwa ni jambo jema sana kutumia miaka yangu minne hapa. Nimejifunza mambo mengi, nimejifunza mabaya, nimejifunza mazuri na jinsi ya kuepukana na changamoto mbalimbali.